Wanafunzi wake kusali. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiaye. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akimwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina cha kumwekea mbele yake ili ale. Na yule amjibu kutoka ndani akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha kufungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Maana yupi miongoni mwenu aliye na baba ambaye mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe? Au mtoto wake akimwomba samaki, badala ya kumpa samaki atampa nyoka? Au mtoto wake akimwomba yai, badala ya kumpa yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu wale wamwombao?
Neno la Bwana.